Member. Tunaenda kwa mada direct. Mnasema Ruth Odinga amesema ya kwamba kwa nini watu wa two term tunaimba two term, two term, two term. Hapana, tunaimba, wanaimba two term. Na wajapanga, hawajajua 2027 nini wataweka kwa meza na hao watu wa two term na huyo President Ruto. Niwaambie kitu moja watu wa ODM, hata mimi nikiwa ndani. Ruth Odinga ako na akili kama ya Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Raila Amolo Odinga angekaa chini ama angepeana handshake na mtu bila kujua ni nini anafanya. Raila amepeana juzi handshake kwa Ruto, maendeleo imeenda Homa Bay, imeenda ijaenda, ilienda. Ruth Odinga danganyi watu wa two term. Naona tu mtu anawadanganya, mnataka kufuata Gladys Wanga na anawadanganya, anawapeleka kwa moto. Wanga anadanganya watu wa ODM. Na mkitaka vizuri kuona, angalia vitu kanafanya. Kazi yake ni kutusi viongozi wenzake kwa mitandao.
Nani huyo?
Gladys Wanga.
Bas, hapo uko sawa.
Kazi yake ni kutusi viongozi wenzake kwa mitandao.
Wewe.
Anatusi kwanza sana sana, anatusi wanaume.
Eh?
Unatusi Uhuru Kenyatta, amekosea nini? Unatusi Gachagua. Kwani wewe unataka wanaume? Fanya hivi Wanga.
Hakuna.
Panga ODM venye inafaa ikue.
Yes.
Acha kuchanganya ODM bwana. Panga ODM. Mimi nimeona afadhali Ruth. Ruth amesema vizuri sana. Watu ODM mnafaa mtulie.
Ah, wewe.
Mwache kuchanganywa. Tutulie kwanza, tungoje ni nini tutaambiwa 2027 ikifika. Na mimi nakumbuka sana vizuri. Baba alikuwa amesema ya kwamba lazima ODM ikuwe na candidate 2027. Na hiyo ndio kitu tunangoja. Si eti kukuja hapa kupangwa na Wanga eti oh, mimi naona ni kama nitapewa running mate UDA. Wewe unaanza kutupatia UDA. My friend, fanya hivi. Fanya hivi. Sisi tutasikiza Ruth Odinga. Na Ruth Odinga akisema hiyo ni familia moja ya Raila Amolo Odinga. Sisi tutasikiza maneno ambayo Winnie atasema, Oburu atasema, ama Ruth atasema, ama Mama Ida. Lakini mkituambia story na Gladys Wanga, nikienda kwa mada ingine, kuna mama anaitwa Samia Suluhu, Tanzania president.
Yes. Gonga.
We mama Samia Suluhu, acha nikuone leo, mimi ni mwanamke mwenzako. Lakini wewe unafanya sisi wanawake tunanyimwa mileage kama wanawake.
Wewe. Kabisa.
Yaani wewe unaweza simama kwa pale tu wewe mwenyewe mwanamke Tanzania, umefunga opponent wako akosel. Wewe ni mama aina gani?
Hapo.
Alafu hutaki watu waandamane. We mama wewe, mimi nakuona. Hiyo ubumbafu. Hiyo ubumbafu yako acha huko bwana. Achia wana Tanzania uhuru.
Kabisa.
Achia wana Tanzania wapiganie. Na mimi nasambia hivi, watu wa Tanzania, mimi niliwaambia hivi Gen Zs, mkiona imewalemea maandamano Tanzania, kujeni Kenya, mchukue vijana wa Kenya waende maandamano Tanzania.
Eh. Wewe!
Tuende tuchafue.
Wewe!
Hakuna venye mama anaweza tupanga.
Wewe! Wewe! Tuvuke boda.
Na ndio maana we mama umefanya mpaka Kenya hatuwezi chagua mwanamke.
Eh.
We mama umefanya tunasoma tabia mbaya kwako.
Kabisa.
Mpaka Kenya hawezi chagua mwanamke hata kwe gavana Nairobi tu peke yake. We mama, mimi nakuoni leo. Sikiza ground. Na watu wa Tanzania mwache kulalia masikio. Amkeni mwende mtoe mama State House, kwani anaweza washinda?
Kabisa.
Ambieni mama ni one term kama Kenya tumesema ni one term.
Kabisa. Hey, hadi
Order, order.
Sana.
Oda ng'ane Miguna Miguna.
Yes.
Wuo.
Huo.
Baba wuo.
Asante sana.
Wuo ge TV, wuo gi oko.
Igona jo Tanzania.
Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna.
Ah ah, ane next.
Langu la kwanza ni kwamba mimi nataka niseme hivi.
Ane next.
Sisi wa Kenya nawaomba hivi jamani.
Oye, order tafadhali tuongee.
Nawaomba hivi.
Mago kuja one time one.
Tusiwe watu ambao wanalaumu rais, serikali kwa kila jambo.
Ambao ambapo
Tusiwe watu ambao kila kizuri ni mbaya kwa kila mwananchi. Kitu kizuri rais akifanya ni mbaya. Hata wewe mwenyewe ukipewa nafasi uongozi kama rais, hauwezi tekeleza hayo yote. Hivi sasa Rais amekuja na njia nzuri ya kusaidia vijana, vijana ambao wako jobless, vijana ambao hawana kazi.
Kwani bunge ni yako.
Rais ameamua kutoa pesa ambayo itawezesha vijana wapate kazi, waweze kujisaidia wao wenyewe, waweze kufungua biashara. Wewe waja hapa kulalamika na kukemea na kukosoa rais ambaye anafanya kazi nzuri.
Sio wada wada. Ngane sirembe.
Wazee, kama rais wewe hujapata nafasi, mzee ambaye ako na miaka 80, mzee mwingine ambaye ako na miaka 54, hauna bahati wa kupata hiyo pesa ambayo rais amepeana.
Anatuheshimu wazee.
Sasa waja hapa kukosoa rais kwa sababu hujapata nafasi ya kupata pesa.
Kiswahili kubwa.
Alikupea.
Hilo ni jambo la kushangaza tena sana, na sio vyema uje hapa na wazee wote ambao wamefikisha miaka 50 kuendelea, na waomba tena sana kwa heshima na taadhima, muweze kufunga virago na muende nyumbani.
Usiku.
Kabisa.
Hakuna chenu hapa Nairobi.
Mr.
Hamuwezi kosoa rais kwa kila jambo.
Speaker, control
Rais amesaidia vijana. Hivi sasa wiki ijayo vijana watawezeshwa kupata pesa na wafungue biashara. Wao waja hapa kukosoa rais, hata hamna haya.
Wacha kutuweka wote.
Jambo la pili, nataka niingie katika nchi ya Jamhuri ya Tanzania.
Control Meru. Wewe uko na haya. Wewe kiwewe uko na haya.
Kwa mara ya kwanza nchi ya Jamhuri ya Tanzania ni nchi ya utulivu tena sana. Hivi ndio tumeona wananchi wameingia barabarani kumandamana, kukemea.
Kumandamana.
Wameingia
Hapo!
hao
Wacha wamandamane.
wametushangaza tena sana. Sasa basi tumeona kwamba
Majo Kisumu.
Oda wewe.
Majo
rais, tumetamani tena sana. Tumesikia wengi
Umesikia huku confirm.
wakizungumza na wamekataa.
Umesikia lakini huku confirm. Usiku.
Usiku tumwache
Watu wamekataa. Watu tumekuwa mara nyingi tumekuwa tukizungumzia uongozi ya kina mama, na sio kwamba tafadhali jamani, sio kwamba tumedharau uongozi ya kina mama, lakini tumeshangaa tena sana kwamba mama ambaye ni Suluhu
Kuriri zaje. Ya kwamba sio kwamba.
ameshangaza wengi.
Kosoa yeye.
Mama Suluhu, Mama Suluhu.
No. Order. Mr. Speaker, control goons. Control goons, Mr. Speaker. Magi goons bwana, winjo jogi bwana.
Spika. Spika.
Magi goons.
Unajua saa moja inaingia.
Bwana nani?
Na su control magoons hata wewe.
Aweke goons.
Ah, magoons.
Mwache kelele mtu wa debate.
Sukuma usiku.
Nganoria, dongusa wuoyo. To kuogi kanyo.
Mandugu zangu, nafikiri mnaelewa.
Madugu zaguri.
Na nikizungumza sio kwamba mnanipigia kelele mpaka nashangaa mashetani haya.
Ibe wa Kiswahili makawa wi.
Omosikize.
Wewe ndio gunzi ya kwanza.
Kule Tanzania Suluhu amekosea watu heshima. Hivi sasa vijana wamejitokeza, wako nje kila mahali.
Na si sasa hivi. Sio hivi sasa, ni sasa hivi.
Tunataka uhuru wa Afrika, uhuru wa Afrika.
Hata Omaro chiel.
Tunataka wananchi wawe na uhuru wa kupiga kura na kuchagua yule mtu yeyote wanayotaka ambaye atakayeongoza vile wanavyotaka. Sio vyema hivi sasa upande wa upinzani, viongozi wa upinzani wamefungiwa ndani. Sio vyema Mama Suluhu. Na mimi nakwambia ukiendelea hivyo hauna chako. Hauna chako. Maana sio vyema kufanya jambo kama hilo katika Afrika.
Tunakukojea.
Afrika ni kama hatuna amani na uongozi ya kina mama.
Ng'ani oromo.
Na sio vyema. Kwa hivyo nikimalizia sekunde moja bwana mkubwa.
Duog Nairobi wa.
Nikimalizia, nimeshukuru tena sana kinara wetu Dr. Oburu Odinga.
Kamano.
Dr. Oburu Odinga
Wana
juzi ukaweza ukatuhakikishia kwamba utaweza kutafuta nafasi na uketi chini na bwana Babu Owino.
Masani.
Leo hii Tumeona umeketi chini na Bwana Babu Owino na umemhakikishia kwamba chama iko imara, asije akaondoka katika chama cha ODM.
Masai.
Kwa hivyo tunajua Bwana Babu Owino yuko gangari na yeye ndiye atakuwa gavana wa Nairobi uchaguzi unaokuja.
Hapo nayo uko sawa.
Asante sana.
Haya, Maseche.
Haya.
Order.